Ndani ya episode 180 84 tunasonga mbele kama kawa. Niite DJ Junior. Mambo yanaendelea kuwa ni mazuri kinoma noma, kama hivi kama hivi kama dazani ya burudani.
Ano kayo? Halika, pasok.
Sasa ni wakati ambapo
Tanggol.
Tangoli mama analia tu,
Nag-aalala ako ba?
nina hofu kuhusiana na bibi yako pamoja na Roda,
Hindi namin alam kung saan sila dinala.
hawastahili kupitia maisha haya, pengine wanaweza kuja kuwaua watu ikawa ni hatari.
Baka
Pwedeng mangyari yon. Kung ako nga,
Kama Miguelito alitaka kuniua mimi, hii inawezekana yeye na familia yake, lakini hao wanafanya yote haya.
dito, ginagawa nila Tanggol. Kailangan matigil na to.
Hawa jamaa inabidi tuwazuie, tunahitaji kupambana, tupambane. Sasa wanapambanaje? Lazima kuwepo na strategic plan, yani plani zenye misingi ya maana. Wanaona kwa nini wasiandamane ikiwa kama NEC imetangaza huyu jamaa ndio mshindi, ina maana yeye ndio mwenye mamlaka kwa sasa kupitia chama chake.
Kailan mga Guerrero patay na Tanggol.
Anasema wajinga wanachotaka ni kumuua Tangoli pamoja na mimi, hawatoweza kuacha, ni washenzi wakubwa. Subiria Lamon Tangoli.
Nasaan nga pala sila?
Hivi Enteng pamoja na wale wengine wako wapi washikaji zako? Mbona siwaoni?
Ano mga kaibigan?
Wako wapi marafiki zako? Ni stori ndefu mama hapo. Kuna watu huko imekuwa ni balaa. Sasa ni changamoto kweli kweli. Kijana anaomboleza tu, analia. Hatamani hata kumwambia mamake hali ilivyotokea. Anasema Dolfo amekufa.
Si Buldo
Anasema Burdogi, Tanosi,
at si Ente.
hata Enteng mwisho wa siku. Nini? Wewe, wote hao? Hii ni hatari Mungu wangu. Why? Kwa nini? Kwa nini? Nini kilitokea?
Set up kami.
Anasema ilikuwa ni setup. Yaani tulitengenezewa mchongo. Ligoli alimwagiza Enteng amuue Tangoli na marafiki zake.
Ginawa na rin.
Nini? Ligoli huyu ndo amefanya hivyo? Mshenzi sana yule mpumbavu. Utamfungulia kesi huyu. Jamaa analia tu. Anasema haikuwa uchaguzi wa bwana Enteng.
Stage ni Rigor si
Lakini Ligoli alimkamata mamake Milna.
Wala nagawa si Ente.
Na ndio maana Enteng akawa hana uchaguzi.
Na siya patayin yung
Alimforce auwe marafiki zake. Hakutaka yule bwana mdogo, ila alikuwa anafanya kuokoa maisha ya mama yake. Ligoli ni mshenzi, amekuwa ni shetani. Mama anajuta kwa nini aliolewa na mwanaume wa design kama ile. Yaani yule amekuwa completely bastard. Ni monster, shetani mkubwa. Ni mtu ambaye anastahili kufa kabisa. Na mzee anasema nikimkamata yule namuua. Sitomwacha hakika. Bana, huku bendera inapepea taifa. Watu wanasema hatutaki hawa washenzi wala rushwa. Hatuwataki sisi. Maandamano leo yamepamba moto. Wanaamini kabisa meya na kuru yake nzima wanaendelea kujirimbikizia mali. Jamani, mzee wa kulipoti kama kawa, vitu kama hivi ndio vyangu. Mzee anasema nadhani unaona watu wako katika maandamano bwana. Mama tafadhali naomba usome hiki kitu.
Mga Guerrero, wag na ho tayong
Maana watu wengi sana wanalalamika wamefanyiwa ushenzi na familia Guerrero. Watu wanaandika mabango, wanaelezea shida zao. Shida hizo ndizo ambazo viongozi wanatakiwa zitatue, na kama wameshindwa kuzitatua basi hawataki kukaa madarakani. Bana, tayari watu wamekusanya kikao leo kiko hapa. Wanasema wanapambana leo, wanahakikisha kwamba Guerrero anatoka madarakani. Jamani, habari zenu leo? Salama kabisa. Tuko hapa kuhakikisha kwamba leo familia ya Guerrero inatoka katika kiti kile cha madaraka. Hatutaki, kwa sababu watu wametenda tu mazambi, tumeshuhudia wamekamata watu ambao ni waandamanaji wenzetu na wengine ambao hawana hata hatia. Sasa tunasema hivi, hatuchelewi na sisi tunaendelea kuwasha leo. Bana, balaa likaendelea kuwa ni zito, balaa likaendelea kuwa ni la hatari. Wanasema lazima wapambane kwa ajili ya Manila. Yaani wao hawana shida na serikali. Serikali haina shida kabisa. Ila viongozi ambao wamepewa madaraka ya kuongoza eneo hili la Manila ndio wala rushwa. Na wanasema kiongozi wao ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Tangoli. Tangoli ndiye nani? Ndiye meya aliyechaguliwa na wananchi, na wananchi wao wenyewe wanakiri kwamba ndiye mtu anayempenda, ambaye ana maono kwa ajili ya nini? Ya kubadilisha Manila.
Sasa leo katika City Hall pamewaka, kwenye jengo la manispaa. Polisi wanalinda hiyo babake. Wanaita City Hall. Bana, watu wameshaandaa na kwambia tia gesi, na kwambia watu wameweka masanyenge nini hapo. Polisi wanajua hii shughuli leo. Maana leo hapa ni balaa. Na polisi wao wanaamrishwa kuwalinda wale jamaa kwa sababu wale ndio wako madarakani. Hawajapata amri kutoka kwa wakubwa zao kwamba watu wawakamate. Wao inabidi wawalinde kwa sababu wao ndio viongozi. Bana, yuko bwana Mando hapa amejiandaa. Bana, shughuli ni nzito. Hawa mabwana hawataki kutoka madarakani. Meya mwenyewe amelala kwenye sofa kaweka mguu juu. Hui hui, anamuita. Hui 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 hui. Anamuita mtoto wake hui hui hui, anashtuka. Anasema nini kinaendelea watu, mbona wanaendelea kuleta balaa, washenzi wakubwa. Anatukana watu wakati watu ndio ambao hajui kwamba anatakiwa watumikie. Sasa hapo waga ndio waga wanasahau viongozi wahuni. Kwamba wao wapo pale kwenye mamlaka ili kuwatumikia raia.
Sina.
Sasa yeye anashtuka kuona raia wanaandamana, yani anaona hivi wana shida gani? Akati hajui kwamba wana shida hao watu na chanzo ni yeye. Anasema hivi hawa wataendelea, tutaendelea kuishi maisha kama haya mpaka lini? Hatuli bata. Ameshazoea bata huyu jamaa. Anasema mimi nilikuwa nataka kuhakikisha hii City Hall inakuwa ya kwetu. Yaani eneo hili la kwetu. Lakini sasa imegeuka kuwa gereza. Anasema utaka hapa kwa sababu ukitoka tu umekwisha. Nzengo kule wanasema hata kuponda mawe na sura yako kaa kaa senene hiyo. Bala, jamani, jamani mama huku, yani kuna habari mbaya. Habari mbaya tena? Wewe mwanamke mbona kila siku unaleta habari mbaya? Mama yangu ni hatari mtupu. Bana, watu wanasema leo kazi kazi. Huyu anafika hapa anakuta maandamano yameanza tena. Tunaendelea kusonga mbele kama mnavyoona watu hapa, yani wamejazana kama kawa, wanasema leo wanaenda kusababisha mamzuka. Yani mamzuka yenyewe ni nini? Ni kuhakikisha kuwaomba hawa viongozi watoke katika madaraka kwa sababu wao hawakustahili, walifanya ujanja ujanja wakaiba kula za watu.
Lang tayo naririnig
Mungu wangu, unaona? Nilikuwa nimelala alafu huyu anaongea nini? Anazungumza ujinga ujinga tu kuhusiana na sisi.
lang pamilya
Yani hawa wanaendelea kuharibu jina la familia.
para mang
Hawa watu wanaendelea kukusanya watu. Yani kwa kweli ni washenzi wapuuzi wakubwa.
Nakaharap-harapan.
Hawa wajinga kweli kweli hawa. Wanaendelea kung'ang'ania kuja hapa City Hall.
Natin, kuya.
Kaka, nini tunasubiria? Tuwapige bomu tu walifuke wote hawa jamaa na mawazo mafupi ukaa kuku alifungwa. Piga bomu, tuma tenki hapo moja zito wakalipua wote mkwankala kacha wafe. Ambao utakuwa unaua kila mtu anayeandamana. Utaua raia wote, utamuongoza nani sasa?
Mangyari.
Anasema cha msingi ni kulinda City Hall. Sisi hatutoki hapa.
Ito.
Kwa sababu hii ni mali yetu. Yaani mali ya serikali, jengo la serikali wanataka kusema la kwao. Hawa jamaa waenda wazimu kinoma noma. Wamepinda balaa, wanasema watoke hapa. Wanatokaje hapa? Tokaje kizembe kwanza? Yaani hapa hatoki mtu. Mwamba akicheki haamini kama watu wanaandamana afu wana mabango hawamtaki huyu jamaa, ameweka picha yake afu akapiga X. Huyu bwana bado anaongea na maskari. Akaamua kumtafuta chifu wa Quiapo. Wedi Magba, nahitaji ubebe jukumu moja.
Ano ba yung pinag-usapan? Na si Garcia magsalita.
Gracia tayari amekubali, na nitahakikisha kwamba asaini kila kitu na mamlaka ya sheria.
Pinapirma ko na rin siya amin ng mga press.
Alafu baada ya hapo tutajaribu kuita press, tutaongea. Sasa inabidi waite press, yani waite waandishi wa habari, alafu wamforce Gracia aongee mbele za waandishi wa habari kwamba Tangori ni mtu mbaya.
Ponggay!
Pongai, Pongai, Pongai wanamuita.
Ponggay! Ponggay! Hoy!
We kelele, unatusumbua sumbua nini?
Sino ba hinahanap nyo?
Kelele kelele za nini wewe?
Huwag nyo ito.
Binti jina lake anaitwa Pongai. Eh bana, mimi sijui mtu yuko wapi.
Kayo?
Yaani eti hajui mtu yuko wapi afu yeye mwenyewe ndio mlinzi wa pale. Can you imagine? Mtu anakujibu jibu kama hilo. Yaani yeye ndio mlinzi wa pale afu anaulizwa fulani yuko wapi? Anasema mimi sijui alipo. Eh? Hii ni hatari sana. Bibi ameshatulizwa huku. Inabidi afate kile ambacho anaambiwa ya. Sio muda wa kulala huu. Maisha magumu bibi, mpaka usingizi unakuwa unampitia tu. Anaambia sasa wewe mjiandae. Wakamnyanyua bibie. Bibie inabidi aende kuongea mbele ya waandishi wa habari ikiwezekana. Hebu tuone jamaa anajikuta yani yeye ndo kayaweza maisha. Anasula kakaza hiyo, anakwambia acha tu. Hebu tuone hili jambo kama litaweza kukamilika.
Tanggol.
Tanggol, watu wana hasira kila sehemu, wanakusubiria wewe tu, na wewe huwezi ukabaki mafichoni.
Galit na rin ang mga tao.
Huwezi ukaniambia watu wanaandamana wanasema tunamtaka kiongozi fulani, afu kiongozi mwenyewe akiuliza yuko wapi, hayupo.
Ito na ang
Anasema sasa Nafikiri ni wakati kwa ajili ya kuwatoa Guerrero katika lile eneo.
Kunin
Na nani wa kuweza kuwatoa? Wewe usimame na wananchi wako ambao wamekuchagua kupitia chama chako na wale watu wanaokukubali. Si umenielewa? Kwa sababu hapa tayari yeye ni meya na yeye ameshatangazwa. Ukishatangazwa kwa mujibu wa NEC, maana kinachobaki ni kuapishwa tu, lakini tayari wewe unakuwa ni nani? Ni meya.
Para labanan ang lahat ng kasama
Kwa hiyo anatakiwa akakabidhiwa ofisi yake, lakini ofisi wajuba wameng'ang'ania, wamesema wakabidhi mtu.
sila, lahat
Anasema kila mmoja wao katika kila ile eneo wote wapo karibu na wewe, wanamwomba Mwenyezi Mungu, wamesimama.
ng
Sasa na wewe inabidi usimame kwa ajili ya watu, wakati wakiwa katika hatari, wakati wakiwa katika furaha, simama nao.
pahamakan.
Wewe ndio kama kamanda wao, waokoe hawa watu ambao hawajatendewa haki. Kwa wanachomforce Tangoli kwa sasa asimame mbele ya ule msafara, ili ule msafara uwe na vibe, na vibe hilo litakuwa sio la kipolepole, lakini pia hilo vibe niliko kwenye hatari, kwa sababu kama wakimuona Tangoli ndio anayemtaka, hilo vibe litakuwa la moto kweli kweli, kwa sababu ndio litaanza kushambuliwa hilo vibe mpaka kieleweke. Sasa Tangoli inabidi atafakari, huku kuna padri, huku kuna mbunge, wakati huku kuna ofisa wa NEC ambaye ndiye alisimamia ama anajua nini uchaguzi ulifanyikaje na watu wanampenda, kwa sababu kama watu wampiga kula kweli kweli, manake walikuwa wanapenda. Tangoli akakamata chuma hiyo babake, akaona kila saa nitajificha mpaka lini? Kuna wakati muda mwingine inabidi ukutane na adui bwanake, uso kwa uso babake, ikapachikwa kitu chemba hiyo babake. Sasa kinachofuata hapa ni maamuzi magumu. Ukisikia ngumu kumeza, ndio hii hapa babake. Inaitwa nini? Inaitwa ngumu kumeza babake. Huyu bwana ni noma, anatisha, anaondoka na mamizuka kama yote. Twende kazi babake. Ili ni bonge la movie Kitani na DJ Junior, the Magnetic Voice himself, kama dozen ya burudani. Kinachofuata hapa ni moto. Inaitwa kuja tena kwa shetani, wanamuita Mea Jesus Mnazaleti aka Tangoli. Bana, ni noma sana. Baki na mimi katika episode inayofuata tuone maamuzi anayoyafanya Tangoli na ushauri aliopewa. Je, ni waheli au utakuwa unaenda kumpeleka pabaya? Bonge la dude ila hapa Kitaani linasonga mbele.